Ina maana wao hawajawahi kuyaona haya mambo. Maana yake kwamba wamefunga mipaka wananchi kuwaona wao, lakini ni rahisi wao kwenda kuwaona wawekezaji. Kwa hiyo ni vizuri kama serikali kwa kweli isiachwe hii taarifa ikapita hivi hivi. Najua bunge tutatoa maamuzi, lakini serikali tunahitaji, na mama tunafanya kazi ya kukusaidia. Tunaomba utushike mkono kwa hili. Ungekuwa mimi ni msaidizi wako wa karibu leo hii tungekuwa tunamaliza hapa na karatasi wanazo mkononi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Eh? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi inashughulika na imani za kiroho. Ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hao wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana. Hapana Mheshimiwa Spika. Eh? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Eh? Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Hasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyie kuwaona? Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Wiki jana tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi.
Taarifa.
Huku tena tunaibuka na Ifata.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala.
Mheshimiwa Msukuma, sijui ni nani alikuwa anasema taarifa kabla kengele haijagonga. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tusisahau swala la watu kuuawa katika ardhi yao ndani ya Tanzania halina imani. Kama kuna mtu alilia, nadhani huyu amenifuata mimi. Mheshimiwa, umenifuata mimi na ufuate mfano wangu. Kama ni kulia, mimi nimelia. Kama ni kudhalilishwa, nimedhalilishwa, lakini imani haikuhusika. Nimewahi kusema there is a problem of governance. Ina center kwenye governance. Na nikueleze mwenyekiti, dwell around the governance. Issue iko kwenye governance. Hao ambao hawatimizi wajibu ni governance. Haina mahusiano yoyote na dini. Haina mahusiano yoyote na dini. Mheshimiwa Spika, sikupenda kuzungumza hii. Nimelia mpaka ofisini kwako. Sikuja na tasbiri au na rosari au na maji ya kukanyaga. Ni governance, ni governance. Kuna mtu huyu amelia kufikia mimi huyu. Huyu amelia.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa, mimi ni mkopaji wa mabenki. Lazima niwe wazi. Kama valuation imetoa milioni 600, baada ya mwaka mmoja hujaendeleza chochote ukapata bilioni 3, it means valuation yake ilienda bilioni 5 na kitu. Sasa huyu aliyeipitisha ya 600 akaja akapitisha na ya bilioni 5.
Taarifa. Taarifa.
Kuna kitu gani jamani? Au
Mheshimiwa Msukuma, naona kuna taarifa mbili unataka kupewa na muda wako ulikuwa umeshaisha. Mheshimiwa, nilimsikia Mheshimiwa Kigwangalla kwanza kabla yako. Mheshimiwa Kigwangalla, Dr. Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo analoliongelea la valuation ni katika mambo muhimu sana yaliyopelekea sisi kutoa hayo mapendekezo. Sasa nimeona nisiliache likapita hivi hivi, niliweke sawa kwamba paliuzwa bila valuation kufanyika, paliuzwa bila mipaka ya shamba kuhakikiwa.
Mheshimiwa.